Hello Fashion, kama ilivyo kawaida kila wiki nikuletea wale watu ama wale mastaa ambao waliweza kuvunja kabati kwa wiki hiyo, na leo bwana tuna ingizo jipya hapa, si mwingine bali ni dada yetu Jennifer Kiaka ama Odama kama ambavyo wengi wamezoea kumuita hivyo. Na siku ya wiki hii ameweza kutupostia picha akiwa katika muonekano fulani amazing sana kama ambavyo wenyewe mnaweza kuona. Hii ilikuwa ni katika usiku wa tuzo na muonekano wake ulikuwa ndio huu hapo. Of course gauni ilikuwa ni kali sana, yani gauni ilipata mvaaji, na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba Jennifer Kiaka kwenye hii gauni hakuna sehemu ambayo amekaa utupu utupu, lakini amepata muonekano mzuri, na hii inaleta taswira ama maana kwamba kukaa utupu sio ndo kuonesha uzuri wako bwana. Unaweza ukavaa kiadabu ukafunika mwili wako na bado ukapata muonekano mzuri sana kama ambavyo Jennifer mnamuona hapo. Kuna wengine wanajidhalilishaga sana mpaka kujibanabana matumbo, ambapo matumbo yenyewe yanakuwa yame oversize hapo, lakini mtu anang'ang'ania tumbo liweze kubanwa ama libaki nje wakati tumbo linakataa kabisa hiyo fashion. Lakini sasa ukiangalia kwa Jennifer, amejitahidi sana kuhakikisha anajua umbo lake yeye ni wa namna gani na anavaa nguo ya namna gani ili aweze kuwa huru, na amekuwa huru kweli kweli, yani kama yuko ndani ya Yesu. Sasa ukiachana tu na gauni, ukija kwenye makeup na nywele, kwanza ukumbuke Jennifer ni kidogo age go, lakini ukimwangalia sura yake unaweza ukasema ni mtoto wa miaka 18. So inavyoonekana anajitahidi sana katika swala zima la kujitunza, kutunza ngozi, afya pamoja na afya ya akili. Vitu hivyo vitatu bwana waga vinasababisha ngozi kuharibika sana, lakini Jennifer imekuwa tofauti kidogo. Lakini swala la kupendeza kwa Jennifer sio swala geni, yani ni vitu ambavyo ni vitu vyake hivi. Mara nyingi amekuwa akipendeza sana, na ndio maana hata hakosei kosei ovyo ovyo katika kuvaa na kutoka vile vile. Mama yake na G bwana na yeye ametokelezea na huu muonekano wa suti kama mnavyoweza kuona. This week amevalia suti nyeupe, nywele nyeupe, kiatu cha rangi ya silver, na muonekano umekuwa uko pambe sana, background nyeupe, kochi nyeupe. So kwa kifupi ni kwamba everything was white. Halafu akapiga picha na katoto kake mwenyewe, kaka mkubwa hapo, kijana wake. Halafu akaja kutuwekea emoji za makopakopa meupe. So hii inamaanisha kwamba this week it was a white week kwa Elizabeth Michael. Hatujui mwenzetu amenurukiwa na nini, kitu gani kimempatia mwangaza, lakini ameona kwamba weupe ndio unaopendeza zaidi katika wiki hii, so akaamua kufanya kila kitu kuwa white kwa upande wake. Na kilichonishangaza zaidi ni mpaka nywele, wakati kuna watu wengine wana get ready na nywele nyeupe wakiweka super black, lakini Eliza ameamua kutafuta rangi nyeupe ili aweze kupata muonekano fulani hivi wa mvi. Lakini pia this week Eliza alitokelezea na picha nyingine ambazo ni hizi hapa, lakini hapa tunaona zaidi makeup kwa uzuri zaidi. E bwana, kuna watu ambao wamezaliwa tu wakiwa photogenic, na kama mnakumbuka mzuri ni kwamba Eliza tangu akiwa mtoto amekuwa akionekana vizuri sana kwenye kamera, kwenye kioo. Unajua si kila mtu amepata hii bahati ya kuweza kuwa photogenic. Kuna wengine ni wazuri, lakini wakishapigwa picha tu wao wenyewe wanajikataa kwamba sio wao. So Elizabeth Michael this week ametokelezea na huu muonekano, and of course muonekano ni mzuri sana, na pia ameweza kutusurprise na picha ambayo hana makeup hiyo hapo, na of course bado ni mzuri kweli kweli. Anajitahidi sana kutunza ngozi yake, anatunza lipsi, kitu ambacho kinamfanya azidi kuonekana kijana. Yaani kwa kifupi ni kwamba anabaki kijana. Wema Isaac Sepetu haboy, yani yeye kila baada ya siku mbili anatupostia muonekano mpya, lakini huu muonekano wa leo sasa Wema amekuja na blue lens kwenye macho yake. Kama ukiangalia utagundua mboni zake zimekuwa za blue hapo. Hizo ni lenzi za urembo ambazo wanawake wamekuwa wakizipenda sana na wamekuwa wakizitumia kubadilisha muonekano wa macho yao. So Wema naye pia ameweza kutengeneza muonekano huu hapa ili kuweza kuongeza uzuri wake. Na siku hizi bwana Wema amekuwa akipiga picha sana, mawigi tofauti tofauti, marefu kwa mafupi, makeup nyingi kweli kweli, nguo zinabadilishwa. Yani kiufupi ni kwamba page yake imejaa picha mpya kama zote. Hatujui chanzo hasa cha Wema kufanya haya yote ni nini. Je, ni hiyo kazi mpya ya radio ambayo aliipata? Kwa sababu sasa hivi Wema ni mtangazaji wa radio pale Furaha FM, nadhani kitu kama hiko, ambapo inambidi awe amependeza ili kuenda kwenye kipindi. Inawezekana pia hiyo ikawa ni sababu ya Wema kuweza kupiga picha nyingi sana, kwa sababu muonekano wake hataki upotee bure. Unajua ukipaka makeup mtu unaenjoy zaidi unapopata kapicha ka kumbukumbu, eh? So Wema huenda ikawa pia hiyo inamchochea yeye kuweza kupiga picha nyingi ambazo zimekuwa zikishangaza watu mtandaoni wakijiuliza kwamba Wema imekuwaje.
Mbona picha zimekuwa nyingi? Hii inamaanisha kwamba hana kazi ya kufanya na anakesha studio kwa ajili ya kupiga picha ama inakuwaje? Lakini wanasahau kwamba Wema tayari amepata ajira katika kituo cha redio mpya hiyo ya Furaha FM, ambapo ukiingia pia YouTube utaona contents mbalimbali zikiwemo na za Wema pia, na utaona the way ambavyo anatangaza kipindi cha mahaba kama cha Diva kile. So habari ndo hiyo guys, lakini kwa swala la kupendeza kiukweli Wema, yani waga hatuangushi hata siku moja, kwa sababu huyu bwana ametokea katika mashindano ya urembo, tumemfahamu kutoka kwenye mashindano ya urembo, so ana maintain career yake, lakini pia anaendelea kujitengenezea jina vizuri zaidi kutokana na anachokifanya. Muna wa Yesu bwana, yeye swala la kupendeza pia ni kawaida yake. Dada yetu tajiri mwenyewe kabisa, mwenye hela zake mjini, msafiriji hatari sana. So this week nimependa sana muonekano wa dera ambao Muna ametokelezea nao katika Instagram. Ametupostia akiwa yuko hapa na mwanamama, akiwa ameandika kwamba onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule amtumainie Bwana. Amekoti mstari wa Biblia hapo and then akaandika I love you mama, namtukuza Mungu kwa ajili yako. Hii inamaanisha kwamba aliyeko hapo ni mama yake na Muna. Ehe, sasa mama akiwa ndani ya kitenge, Muna yuko ndani ya kijora, alafu habari ya party. Ni mara chache sana kumuona Muna ndani ya dera ama kijora, lakini vile vile leo tumebahatika kumuona Muna ndani ya kijora na bado amepata muonekano mzuri mwenyewe. Yani si mnajua kuna watu wakivaa vijora unaweza ukawakataa, yani unakuwa kama umevaa kanzu vile. Kwa hiyo jamani, kuna shape za kuvaa vijora au sio? Okay, hapo hatujaelewa kama huyu ni mama yake mzazi ama ni mama tu. Unajua siku hizi unaweza ukawa na mama tu kwa ajili ni mama wa heshima ama mama jirani, sisi sote ni ndugu. Kwa hiyo Muna alikuwa amepeleka tu vitu vitu pale ndo akapata kupiga hizo picha, na amejua kuvaa vazi sahihi mahali sahihi, amevaa dera akaenda zake kwa watu wa heshima. Lakini hizi ndio nguo ama mikato ambayo Muna amekuwa akiipenda sana kuivaa anapokuwa katika maeneo yake yale, si mnaelewa tena. Ehe, lakini pia nadhani hapa alikuwa anatangaza zake madera, si ndio? Kwa hiyo kwa maana nyepesi ni kwamba hata anavovaa naye advertise ya. Anyway, kuna hii gauni ambayo Mobetto ameivaa, na ukiangalia vizuri the way ambavyo ameonekana unaweza ukasema ni kinu fulani hivi kiko hapo, lakini kumbe ni binadamu jinsi ambavyo ameumbwa akaumbika kweli kweli. Hips iko mahala pake, titi liko mahala pake. Yani mtu anaumbwa kila kitu kinakuwa kiko mahala pake. Hiyo ni kitu ambayo si kila mtu amebarikiwa. Na kuna wengine ambao wakionaga kama vitu haviendi waga wanaenda kuboost Uturuki, lakini Hamisa pia za chini chini inasemekana ameenda kidogo si unaelewa tena, kujiedit. Lakini sasa kujiedit kwa Hamisa hakukuwa kwa mbwembwe wala tashtiti, na pia kama kweli ameenda kujiedit basi huyo surgeon wake amekuwa ni bonge moja la surgeon, kwa sababu ukiangalia hii shape ese iko vizuri sana, tofauti na watu wengi sana ambao wameenda Uturuki. Lakini ukiachana na hayo bado amepata muonekano mzuri mno mno mno. So Mobetto this week ametokelezea hivi, lakini kikubwa ambacho kimesababisha muonekano huu kuwa mzuri zaidi ni the way alivyo, yani shape yake, muonekano huo, si mnaelewa eh? Kwa hiyo huyo ndo Mobetto ambaye ametufungia pia dimba la masuala ya fashion this week. Hello fashion, tukutane tena next time. Bye bye.